Jioni ya leo tunaendelea na kongamano letu la baraka sana, kongamano ambalo binafsi linaendelea kunibariki na naendelea kujisikia vizuri kuwepo Kigamboni. Amen. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kwa sababu yako. Namtukuza Mungu kwa sababu yako. Na bahati mbaya sana kamera za shetani sasa hazifanyi kazi. Hiyo ndio bahati mbaya kwa shetani, ila kwetu ni bahati nzuri. Akijitahidi kupiga picha zinaungua. Jana tulikuwa tunazungumzia kipengele cha msingi cha pili kwa wiki hii. Kumbuka Jumapili nilizungumza kwa ujumbe wetu utakuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tutazungumza sana kwa habari ya maisha ya kiroho pamoja na viumbe vya kiroho. Amen. Na ninafikiri tangu Jumapili, Jumatatu, jana ilikuwa Jumanne, mambo yale ya kiroho tuliyazungumza sana. Lakini kipengele cha pili tulisema tutaizungumza sadaka ya kiroho. Kwa nini watu wanatoa sadaka? Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi kwa kitu hiki nikuambie. Sadaka ile uliyofundishwa jana, najua wengi mlielewa sana, hiyo utaitoa Jumapili. Kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia njoo tu na hiyo sadaka yako ambayo ndio Isaka wako. Sawa eh? Isaka wako yule atakayesimamisha madhabahu yako. Jumapili utakuwa mlipuko.
Amen.
Moto wake mimi sijui, lakini ndivyo Roho Mtakatifu kaninongoneza. Ukiwa nayo mkononi mwako, mchungaji alisema weka na hitaji lako zito kule ndani, lakini usisahau kusema hii ndio madhabahu yako, hii ndio mjengo wa madhabahu yako. Isaka wako mlete Jumapili. Kuna sadaka ya Mungu. Amen. Wa kwanza kutoa sadaka alikuwa Mungu. Sisi tunajifunza kwake. Usifikiri wa kwanza kutolewa sadaka ni Yesu. Sadaka ya kwanza ya Mungu ilikuwa bustani nzuri ya Edeni. Kila kitu kilikuwepo. Kila kitu, matunda ya aina zote. Ile sadaka iliyotolewa na Mungu ilikuwa na mwiko mmoja tu. Miti mingine yote kuleni, lakini tunda moja tu katika ule mti msiguse. Ile pale ilikuwa ni sadaka ya kwanza ya Mungu. Ili uone Mungu ni mkombozi kwenye sadaka. Walipovunja agano la sadaka yake, amen, Aliwafukuza kwenye bustani ya nini? Lakini Mungu ni wa huruma, pamoja na kuwafukuza ndani ya bustani, hakuwafukuza wakiwa uchi. Akamwaga damu. Sadaka ya pili, akamwaga damu ya mnyama ili kuchukua ngozi yake na kumfanyia Adamu na mkewe nguo. Unasoma Biblia sawa sawa, eh? Maana walitolewa wakiwa uchi. Wao walisema, Mungu akauliza, Adamu uko wapi? Nimejificha Bwana. Umejificha kwa nini? Niko uchi. Mungu akasema, nani aliyekwambia kuwa wewe uko uchi? Akaenda kwenye kosa alilolitenda, akamwangushia mzigo mwanamke. Mungu akaona sawa, hamna shida, umeshakosea, lakini siwezi kukuacha uangamie. Nitaendelea kutoa katika bustani yangu kati ya wanyama ambao nawapenda walikuwa ni mali yako, kati ya hao mmoja atakuwa mavazi yako. Wakavalishwa, wakatoka ndani ya bustani. Mungu akaanza kuandaa sadaka ya tatu. Miaka tusiyoijua Mungu anaandaa sadaka. Miaka tusiyoijua Mungu anaandaa sadaka ya ukombozi wa ulimwengu. Mwisho tunakuja kusikia manabii wanaanza kuzungumza habari za mkombozi Yesu Kristo kuwa atakuja duniani. Ukiangalia kipindi anatabiri nabii Isaya kuhusu Yesu atakuja, alikufa Isaya, ikapita miaka 1000 bado Yesu hajaja. Miaka 1000. Ona Mungu anavyoandaa sadaka yake kwa muda wa kutosha, ili sadaka ile ikafanye jambo. Sasa ukirudi kwenye vitabu vyetu vya Agano Jipya, baada ya kurudi Yesu, ya kuja hapa Yesu duniani, Mungu anasema hivi: Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini? Akamtoa mwanae wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa duniani. Alimpenda sana Yesu, alimpenda sana, lakini akamwambia nenda duniani, kuna watu nawapenda, wapo ndugu zako, wapo wadogo zako. Anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza, Yesu Kristo. Wafuate ndugu zako, nenda kawakomboe, hawana sehemu ya kwenda. Na mimi sitaki wapotee, nataka wawe pamoja na sisi. Maana wakati wa uumbaji Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Anapoteaje? Bado hujanielewa. Mwambie jirani yako, Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Unajua unakata tamaa wewe. Watu wanaweza wakakukatia tamaa, na wewe mwenyewe unaweza ukakata tamaa, lakini Mungu hajawahi kukata tamaa kwa ajili ya wanadamu. Na ndio maana ana uwezo wa kuwatoa kina mchungaji Kaveya mbali sana, waje wazungumze na watu wa Kigamboni, kwa sababu hajawakatia tamaa. Kwa hiyo Mungu hajawahi kukata tamaa. Mwanadamu anaweza kukukatia tamaa, hata angekuwa mume wako mnayependana sana, anaweza kukukatia tamaa. Kuna wazazi wanakatia tamaa watoto wao, wanasema ameshindikana, akafe afadhali. Umekata tamaa.
Huyo huyo uliyemkatia tamaa wewe unasema akafi, Mungu anasema bado nina shida na yeye. Bado nina shida na yeye. Kwa hiyo mimi najivuna kwa Mungu wetu aliyekuwa wa kwanza kunitolea sadaka mimi ambaye sikufaa hapo kwanza, lakini leo amenistahilisha, ananiambia kaziseme habari zangu, maana kuna watu wangu Kigamboni watasikia na watapokea unachokisema wewe, lakini mwanzo sikustahili mpaka aliponitolea sadaka. Mpaka aliponitolea sadaka. Leo hii watu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ulitoa wapi? Mwewe mnasema kwa damu ya Yesu, unacheza. Ilikuwa na gharama damu ya Yesu. Ilifika mahali Yesu ubinadamu ukaja, akataka kukata tamaa, akasema Baba, oh Baba, ikiwezekana kikombe hiki kipite mbali na mimi. Oh, lakini sio kwa mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kimya, maana katoa sadaka. Alinyamaza kimya, sio kwamba hakuwa anampenda nafsi yake ya mwana, sio kwamba hakuwa anaipenda. Alikupenda zaidi, akatoa nafsi yake. Hivi unajua nikisema nafsi unaelewa? Unajua mara nyingi wanasema nafsi yangu inapenda nile leo ka chakula fulani, nafsi ya vile nafsi yako inavyopenda kufanya kajambo fulani ambako usipokafanya huwezi kujisikia vizuri. Ndivyo Mungu nafsi yake ilikuwa kwa wanadamu, akaona halali usingizi, wala hasinzii wala hafanyi chochote kile mpaka mwanadamu apate ukombozi. Itolewe sadaka. Ni watu wa Mungu, mnanielewa? Lakini hivi mnanisoma? Mnaelewa vizuri? Mungu akatoa sadaka. Sadaka ya Yesu ilikuwa ya ngapi? Ya tatu. Akamaliza. Sasa akasema kila amwaminie asifanye nini? Asipotee bali awe. Kila amwaminie, kinyume chake usipoamini lazima upotee. Maana usipoyaamini haya anayosema mtu dhaifu, mchungaji Kaveya, usipoyaamini unapotea. Unapotea. Maana yeye amesema hivi, mimi hapa sisomi gazeti la Sani, nasoma Biblia. Si ni sawa hivi? Na Biblia ndio kitabu cha Mungu. Kwa hiyo usipoamini maneno haya, maana yake unapotea. Wachafu hawajaisha. Na wengine wametenga nguo, wanasema hii ya kazi. Yaani ya kazi lazima iwe chafu. Sasa hapo ndo unaweza ukajiuliza kwa nini ya kazi iwe chafu? Mwingine anasema mimi ni fundi wa kubeba matofali, kwa hiyo nguo zangu lazima ziwe chafu. Ana sababu ya maana, maana anachezea matope. Lakini mimi nilishawahi kuona fundi Mjaluo akienda kupiga plasta, amevaa, amechomekea, amefunga tai na koti, mpaka anamaliza kupiga plasta haijachafuka, yuko safi. Kwa hiyo ni sehemu sasa ya maisha. Ndio maana tukazungumza sana kwenye eneo la sadaka, na hata leo bado tunazungumzia maisha ya sadaka ya kiroho, sadaka ya kiroho. Na ndio maana tunasema twende tuangalie, wenzetu wanaita kafara, lakini hata sisi tunasema ni kafara. Maana wao sio kwamba wanaita, wameiga kwetu sisi kafara. Sadaka zilizokuwa zinatolewa za mafahali ya kondoo, wanyama na kadhalika, hazikutufaa sisi, zilifunika dhambi zetu. Lakini damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inaosha. Hiyo ni sadaka Mungu aliumia nayo. Kwa hiyo mimi leo naweza nikasema hivi, kwa sababu nazungumzia sadaka ya kiroho, nikwambie wewe ni Mungu. Sawa sawa eti?
Nisikilizeni, msipigwe na upepo wa adui hapa. Munikazie macho.
Amina.
Muniangalie.
Amina.
Mimi nazijua mbinu za shetani hapa. Nisije nikakuumbua shetani hapa sasa hivi. Alafu nyinyi hamwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukainama hivi ukafikiri ni kawaida. Kumbe adui ameshakuja hapa, anachukua ufahamu wako anaondoa ili usinielewe. Namjua.
Amina.
Hapa lazima kitu kipenye kwa jina la Yesu. Anga hili liko wazi. Haya, nikazie macho. Kaza macho, niangalie.
Amina.
Si nilikwambia mimi Yesu amenipa uso wa gume gume. Yaani ukiniangalia ndo najisikia vizuri. Sasa niseme sasa wewe nakutuma wewe sasa uwe Mungu. Niseme sasa wewe nenda uwe Mungu ili utoe sadaka ya kiroho. Kesho, kesho kutwa mpaka itakapofika Jumapili iwe imetimia, unamtoa Yesu. Amen. Unamtoa nani? Yesu. Sasa mchungaji vipi na maana unataka kuniita Mungu? Hata Mungu yeye mwenyewe alikuita wewe Mungu. Yesu, tunaenda hapo kwenye kitabu cha Zaburi ile 82. Anasema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu mtakufa kama wanadamu tu. Kufa kama wanadamu. Lakini wewe ni mwana wa Mungu. Sasa nenda uwe wewe Mungu, alafu uwe na uchungu wa jinsi gani ulimwengu utasalimika. Sadaka yake ni Yesu. Haya, tufanye unajaribiwa imani yako ukawe Ibrahimu. Yule uliye mtafuta miaka mingi hujampata, Mungu anakujaribu, anakuambia nenda kamchinje awe sadaka ya majaribio. Na hakuna mahali pengine Mungu alisema ni jaribuni isipokuwa ni kwenye sadaka tu. Mchungaji, vyuo vya Biblia somo lenye maksi ndogo ni kusoma Biblia kuimaliza. Lina maksi hii moja tu. Ulishawahi kuona mahali popote kwenye Biblia, maana jua umeimaliza. Ulishawahi kuona mahali popote kwenye Biblia anasema nijaribuni, haya nijaribuni zaidi ya kwenye sadaka? Hakuna. Sehemu nyingine anakuambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu. Yaani usifanyike jaribu kwa Mungu. Lakini kwenye sadaka akasema nijaribuni kwa njia hiyo mkaone. Kwa sababu anajua shetani ana uwezo wa kumshika kiasi gani mtu moyo wake asijali sadaka, wakati ndani ya sadaka kuna ukombozi.
Amina.
Haya, twende sasa tuwafichue wale jamaa.
Amina.
Wao wanajiaminije kutoa sadaka? Si ni sawa eti? Wao wanajiaminije wanatoa? Na jana nilisema nitazisema aina za sadaka ya mapepo, za sadaka za wachawi, za sadaka za watu wasiojua maisha. Mimi naweza nikaita hivyo. Sadaka ya kwanza ambayo nimeiandika kwenye kitabu chako, wale mnaotumia vitabu hivi, nimesema ni msukule. Sasa maelezo yake yanasema hivi: msukule ni mtu aliyebadilishwa, hajafa, ila amebadilishwa kutoka kuonekana hadi kutokuonekana. Kuna jambo Mungu hajanifunulia na mimi namuomba sana aniambie. Akija kunifunulia jambo hilo, siku moja tutakuja kuwafichua tuwaone wanatoka ndani mwa mtu. Jambo ambalo hajanifunulia Roho Mtakatifu siwezi kuifundisha ni hili hapa. Labda nikikwambia na wewe tutashare pamoja kwenye maombi, Mungu aje atufunulie. Unajua msukule hajawahi kufa. Sawa eti? Hajawahi kufa, amebadilishwa. Sasa kama amebadilishwa, anaishi na mwili. Kwa nini haonekani? Homework. Kamuulize Mungu. Alafu na mimi utakuja kunifundisha siku moja. Tukija kujua kwa nini haonekani, Nakwambia hivi, tutawafungulia mandani mwenu. Huko mandani mwenu tutawafungua milango, watatoka hadharani, wataonekana.
Amina.
Ila leo tuna uwezo wa kuwachinja. Na nyewe wachawi si mnajua tunawachinjaga? Mnajua? Maana hata hapa tu kuna wengine. Kuna mitaa hii wengine wanalia. Wale wanao misukule wanaochinjwa na walokole hawazikwi na nzengo, hawazikwi na mtaa, wanazika wachawi wenyewe. Hilo wao wanalijua, na mimi nalisema wanasikia.
Amina.
Wanazika wao.
Amina.
Mwaka juzi nilipofungua kanisa jipya, nikakuta wamejaa. Katika ulimwengu wa roho nawaona makundi makundi, nikasema yani mna hasara kwenye mtaa huu, mna hasara misukule, mtakufa vibaya mno.
Amina.
Wakafikiri utani. Nikaanzisha kampeni ya maombi ya kuchinja tu. Chinja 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 chinja. Wengine wakajisalimisha wenye misukule. Wengine mpaka sasa wamo kanisani. Wale wawili walipoona wamefilisika misukule wakakimbilia kanisani. Mmoja siku moja akawa amekaa namna hii nyumbani kwao. Mama yake akamuuliza, we mwanangu, mbona ikifika saa 12 unahuzunika sana? Yaani mama, basi tu huyo mchungaji. Na kesho akauliza, mwisho akafunguka. Sasa ametembea kwenye upako wa kufichua. Akafunguka akasema, mama, naangalia wachawi wanavyopita malundo malundo, wanaenda kuzika. Kwa kumbe njia walikuwa wanapita hapo hapo. Wanaenda kuzika. Nikasema mtawazika paka waishe, paka mfilisike.
Amina.
Sasa leo ukifika kwenye lile eneo tunamiliki, tunatawala na watu wanaokoka.
Amina.
Watu wanaendelea kumuona Yesu. Watu wanaendelea kujaa. Unajua kinachosababisha wakati mwingine watu wasiokoke? Anakuja kanisani haelewi katika njia anayopita wako wanaweza kumzuia usiende kanisani. Wengine wanaweza wakazuia hata usisikie neno. Sasa kwanza wote tunaanza tunawachinja kwanza, chinja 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 chinja, ili wakutuziba masikio. Wakishakosekana hubiri injili ya Yesu, itatembea. Sasa aina ya kwanza hii ya kafara anasema ni msukule, ni mtu aliyebadilishwa kutoka kuonekana hadi kutokuonekana kwa mazingaombwe. Msukule ni mtu aliyechukuliwa na kundi la wachawi kwa madhumuni ya kumficha aidha ndani au katika mapango na milimani, kwenye magofu pia, kwenye miti mikubwa, vilingeni, wamo wamefichwa huko ndani. Sasa huku chini nimesema kazi kubwa anayofanya msukule, kwa kuwa Biblia inamwita huyu ni mateka, ametekwa na shetani, anaweza akapelekwa shambani kulima, kuiba vitu mbalimbali na kumpelekea mawindo mtu aliyemtoa kafara. Amekuwa mawindo, anapeleka mazao kwa wachawi waliowatoa sadaka kwa shetani, wanapeleka. Umesaga leo, mko wawili, mnakula siku mbili, debe linaisha. Hivi we mama fulani labda ulimpa na jirani. Yaani mimi mama hakuna. Jamani unga umeenda wapi? Unga hao wanaweza wakaiba vitu vyako. Amen. Amen. Siku moja, kwa sababu hao watu ni wa kiroho, niseme tena neno hili, nilishawahi kusema, faida kwa wale ambao hamjawahi kusikia. Nilikuwa nimesimama hivi nje ya nyumba niliyokuwa naishi, kulikuwa na genge. Wauza magenge, inua mkono. Wauza magenge hampo? Hata mabeseni ni magenge ya kichwani hayo. Inua mkono. Hampo? Shauri yenu. Inua mkono wewe. Hamna wauza magenge? Ishwe vipi? Nataka nikufundishe. Sasa wakati nimesimama, nikasimama hivi, nikamwona bibi kizee, Na sijui kwa nini wanakuwa mabibizee, wala sio mabibizee. Wachawi sasa hivi hata watoto wadogo, vibinti vidogo. Nyie nafikiri mnaelewa, kule mmewakuta nyumbani. Ukikaangalia kabinti kadogo kadogo, lakini kalishawahi kushuka kwa mganga wa kichawi, mikoba ya mganga yote ikafa mpaka leo, na kakashindikana kabisa. Tulipofanya maombi kameibukia Arusha, wazazi wake wakakachukua, hawataki hata kuishi naye, wakakaleta mpaka sasa kako nyumbani kwao. Kamepigwa moto wa Injili. Leo ndo katoto ninako kaachia kanisa. Yaani hivi ninapohubiri hapa, kenyewe kanajiandaa kuhubiri Jumapili kanisani. Pigwa moto wa kiroho na sasa anasimama na kazi ya Mungu. Hapo nyumbani kwangu ninao watatu wanaofahamu, waliwahudumia, walifika kule. Ndio walikuwa wanawapikia, wanawachomea na mahindi na vile na vile, watatu. Lakini mpaka wazazi wao walishasema hawa hatuwawezi, wakae kwa mchungaji. Nilishahidi siku moja nitakujaga na kamoja. Siku moja nitakuja nije na kamoja hapa kakwambie. Anashuhudia shangazi, eti shangazi alikuwaga wakati mwingine anaenda anachukua maji, anachukua mafuta, anamwaga dukani, anamwaga dukani. Mimi namwangalia tu. Nikija na mimi nambadilishia tu. Kikombe cha hela naweka hapa, alafu kile nafunika hapa. Akija haoni, lakini kuna hela zimeenda. Zimeenda. Nasema imekuwaje hapa? Hivi hela zimeenda wapi? Kuna kamtu nako humo humo ndani na unakashirikisha kuchukua maji ya upako, mwaga dukani, hamna kitu. Lakini kanazibeba tu. Watanzania sasa hivi walishachanganyikiwa na maji ya dasa. Walishachanganyikiwa na mafuta ya kolie. Meza mafuta mpaka wanahalisha. Mimi nakwambia hata kama ungemeza na petroli ukachanganya na kolie ukachanganya na alizeti, utaishia kufa tu kama haujamjua Yesu na neno lake. Wewe ni mfu. Na ndio maana leo watu wana madhabahu ya mtu. Una madhabahu ya mtu. Ndio maana shida haziishi. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, eti yeye kama ameabudu mpaka ametabiriwa. Mchungaji nitabirie. Wewe vipi? Mimi nabii wa kukutabiria kila siku. Mimi natabiri neno. Tunaona mimi nikizungumza neno hapa mnauona ukweli. Si ni sawa? Huo ndio unabii wa kweli. Maana hakuna unabii unaotoka nje ya neno. Ukiona unabii unatoka nje ya neno, ni unabii wa uongo. Mtu anakuambia nimeambia utakufa. Mungu amesema utakufa. Jamani, unageuka, unageukia kama Ezekieli. Unatubu, Baba nisamee, Baba nisamee, Baba nisamee. Na pia anakuja kukwambia tu utakufa tu. Utakufa tu. Wewe ni nabii. Kwani Mungu si wa rehema? Ezekieli alipogeukia ukutani, si Isaya yule yule akamwambia rudi tena, ametabiri unakufa, lakini akatoka kama hapa na puma pale. Anambia Ezekieli aliyetubu, rudi mwambie ataishi. Alafu nimemuongezea miaka 15. Maana unabii unatoka kwenye neno. Na Biblia haitakuja tena kuondolewa chochote. Maana Biblia haitakuja kuandikwa tena. Ukiona mtu hata kama angekuwa kiongozi wa ngazi za juu wa dunia nzima anasema Biblia ibadilishwe, huyo ni feki. Ni kiongozi mvuta bangi, ni mchawi. Biblia ibadilishwe, unaibadilisha, unaijua. Apate ujumbe wangu. Hata kama yuko Marekani na Roho Mtakatifu amtafsirie kwamba mimi namwambia ni feki, ni mchawi, ni mfrimason. Huwezi. Biblia ambayo imechorwa ikaandikwa na Mungu mwenyewe, na gharama ya Biblia inajulikana, ni neno. Ukisema neno watu wanapona. Wewe leo huwezi kutuambia Biblia hii ibadilishwe iandikwe kichawi.
Sasa mimi kwanza sasa mimi niwaambie kitu. Mimi roho ya hofu ilishakaondoka kabisa kwangu. Kwa sababu mimi najua Mungu akiniweka sana, na yeye mwenyewe alishasema kwenye Biblia 70 mwenye nguvu 80. Sasa mimi sijuagi, sijui na nguvu. Unaweza ukashangaa tu hata kabla hujafika 70 chali. Sasa kule ninako kwenda ndo kwa milele. Ni afadhali nipalilie kule Bwana. Ni afadhali nipalilie kule kuliko miaka nitakayoishi hapa duniani. Hata kama ningeishi miaka 1000 bado haitoshi, ni michache sana. Ni michache ukilinganisha na maisha ya milele. Kwa hiyo ni afadhali tupalilie ufalme wa mbinguni ambao ni wa milele. Sasa hao ni misukule. Wanasema hivi, wanafanywa kwenda kuiba. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Nimezungumza sadaka aina ya sadaka kuanzia misukule. Anasema kusudi uongo wa shetani utimie kwamba yeye anatajirisha. Hapana, shetani ni mwizi kutumia misukule na majini na chuma pia. Ila sasa alishawababaisha watu. Nisikilize kwa makini, alishawafanya nini? Alishawababaisha watu. Maana ndio maana wanamsema, wanasema huwezi kutajirika kama haujaenda kwa mtaalamu. Huyo sio mtaalamu. Wewe popote unaponisikia, kama kuna watu walishakuita mtaalamu, wewe sio mtaalamu. Mtaalamu ni Yesu. Mtaalamu ni Yesu. Yesu alitamka migomba ikawepo. Yesu alitamka mipapai ikawepo. Yesu alitamka miembe ikawepo. Yesu alitamka wadudu wakawepo, kuku wakawepo, ng'ombe wakawepo. Tuonyeshe umeumba nani? Tuonyeshe umetengeneza nani mpaka uitwe mtaalamu. Utaalamu wako uko wapi? Na kama unabisha, njoo hewani. Njoo hewani. Tutasalimiana na wewe kwa lugha za kiroho. Haleluya. Tutasalimiana na wewe. Hii wiki siku zote hizi 8 hizi makali yake sio ya kawaida, mtu wa Mungu. Labda wewe umeogopa mwenyewe. Na ujue dhambi ni uchawi. Ujue uoga, hofu ni uchawi. Kwa hiyo wewe kama ukiwa muoga muoga tu muoga muoga, jamani, wewe ni mchawi. Waoga watu mnikazie macho hapa. Kama nyinyi wa hofu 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 hofu, tukiingia kupiga uchawi unakwenda utapiga ni sio umo sina hofu hofu. Mara wakati za piga piga piga, sema nikipiga atanigeukia. Kweli atakugeukia. Unapigwa. Tukisema wembe mmoja, wapigwe wasipigwe? Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Kila mtu apige. Kwa hiyo wao ni majizi. Lakini unaona watu wakifanya hayo wanatajirika mno, wanakuwa na hela nyingi mno. Na ndio maana dunia imedanganyika. Kila kijana anataka kuwa Freemason. Pole. Kila kijana anataka kuwa Freemason. Maana sasa hivi kuna uchawi wa aina na aina. Kuna wachawi wanaovaa suti, kuna wachawi wanaovaa mnyempele. Pole, wachawi wataalamu wote wa Tanzania na ulimwenguni kote ambao mnafikiri mnajitajirisha, kumbe mnajipa umasikini wa milele. Na heri umgeukie Yesu. Jioni ya leo nyinyi kokote mnakonisikia, na heri umgeukie Yesu, maana yeye ndiye atakayekuwa na uwezo wa kukuweka katika ufalme wa milele, wa milele, wa milele. Sasa mimi nakwambia hata kama ungekuwa Freemason wa Tanzania nzima, Tanzania nzima hii, nina hasira na wewe, sina haja na chochote cha kwako. Tena msituchezee. Tena msichezee Biblia yetu. Tena msichezee. Nilisema jana, mimi nilisema jana. Wengine wametoka kwenye kujenga viduku porini, wamekuja kujenga magodauni. Msiseme hata kanisa, kanisa ni mtu. Amen. Usije ukasema kanisa. Yaani magodauni, godauni unaweza ukaweka bangi, unaweza ukaweka matumbaku, unaweza ukaweka chochote. Alafu usifikiri na hukumiwa popote mimi. Nilishasema na watu wa jinsi hiyo.
Watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, mimi siwezi kuwachukua hapa sasa hivi. Nilishasema na watu mliojiingiza kwenye neno la Kristo kuichafua Biblia. Kwani wapo hawapo? Hao ndio nasema nao. Nitamsema mtumishi wa Mungu yoyote kwa sababu naogopa moto. Ila nasema na wachawi, na wachawi wananisikia, maana wanajijua, wanajua maisha yao, wanajua kile wanachofanya, ujanja janja yao wanajua, janja ya nyani. Unakuwa mjanja mjanja kumbe mjinga. Hamjajua tu hasira nilionayo mimi na hao watu. Hamjajua kwa sababu Biblia ni ile hasira ambayo alikuwa nayo Elia. Usifikiri hao wanakuja leo. Walikuwepo hata enzi za Elia, walikuwepo. Ni mpaka aliposimama jasiri kama Elia akasema, wazee, tujenge madhabahu, atakayeshusha moto huyo ndiye Mungu. Tujenge madhabahu, waite manabii wa Baali wote 400, simama hapo na manabii wa Bwana, nimebakia peke yangu. Mungu anamwambia hapana, wako 7,000, huwaoni tu. Nakwambia hivi, hata Tanzania watumishi wa Mungu wapo, usikate tamaa. Watumishi wa Mungu walioitwa wapo, na manabii wa Baali na wenyewe wapo. Twende tujenge madhabahu. Hii mic vipi? Hii mic vipi? Wakati mimi nataka kwenda Marekani, alafu nyinyi mnasemaje? Alafu hiyo ndo tamu hiyo. Haleluya. Hiyo tamu hiyo, kwa hiyo uiwekee vitu. Amen. Kinachotakiwa hapa watu wa Mungu ni nini? Jenga madhabahu. Tukamwite Bwana. Tukamwite Bwana. Ngoja nikuonyeshe. Walipojenga madhabahu wakatangulizwa na Mungu. Huwa na kawaida ya kuwatanguliza wajinga. Wanatamba, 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 anawaangalia tu. Maana Yesu anasema Mungu akawachungulia kwenye kile kitabu cha Zaburi. Ile sura ya pili, hebu angalia hapo haraka haraka. Angalia Zaburi.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia hawa?
na makabila wanatafakari ubatili?
Na makabila wanatafakari ubatili.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wana vikao vya kufanya shauri juu ya Bwana na juu ya Masihi.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, na tuvipasue
Ehe. Na tuvipasue.
vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Ehe. Ehe.
Yeye aketie mbinguni
Yeye aketie mbinguni anacheka.
anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Bwana anawafanyia dhihaka. Uketi. Kwa hiyo wao, Mungu huwa ana kawaida ya kuwatanguliza washenzi. Watambe na wanavyotamba, wajifanye wametajirika na kutajirika. Nasema na ulimwengu, wafanye wanavyoweza, waseme tumetajirika kupitia uongo wetu, waseme tuna kila kitu kupitia yale tunayafanya ya kijinga, na waseme wamepanga jinsi gani tuchafue ulimwengu. Sawa, Biblia inasema hivi, yeye aketie mbinguni hapo anawacheka. Alafu tena hacheki kicheko tu cha kawaida, anacheka kicheko cha dhihaka. Hebu jaribu kucheka kicheko cha dhihaka. Hebu chekeni kicheko cha dhihaka. Umeelewa hivi? Kicheko cha dhihaka kiko hivi. Yaani nakuhurumia tu kipigo chake. Mimi nakuhurumia nini? Kipigo chake. Biblia inasema yeye aketie mbinguni anawacheka tena anawadhihaki. Alafu Isaya anakuambia nilikuwa nimenyamaza na chekelea na wadhihaki, lakini sasa wakati umefika, nataka niseme. Elia akamwambia jenga madhabahu. Akawatanguliza akamwambia toa sadaka. Walitoa sadaka eti. Akamwambia toa sadaka. Wakaanza kusema Alikuwa amesema hivi, wakati wa kusanyiko hili jamaa anaweza akafanya mazingaombwe. Nafunga mazingaombwe yako yote pahali kwa jina la Yesu. Kauka huko huko. Ndicho tunachokifanya hapa. Kauka, nyamaza kimya. Akatii mamlaka, kwa sababu imetamkwa na mwenye mamlaka, imetamkwa na mtu anayemiliki, imetamkwa na mtu anayetawala. Kimya. Akawacheki, haya wazee tangulieni nyinyi. Bila shaka mkimshusha Mungu mimi ni wa kwanza kukimbia. Wakaanza kuita Baali, wewe shusha moto wapi? Saa 7 shusha moto wapi? Ilipofika saa 8 na dakika 15 Elia akawaambia, iteni sana, inawezekana Mungu wenu yuko kwenye daladala anasafiri, ita mno, yawezekana yuko safarini. Wakaita, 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 hamna. Wakasema waongezee sadaka ya damu zao. Wakaenda kwenye vioski wakanunua nyembe, wakaanza kujichanja ili sadaka ya damu iongezeke kwenye sadaka ya ng'ombe. Imeonekana haitoshi, damu yao itaongezea. Wapi? Hakuna. Akamwambia basi inatosha, watu wote nisogeleeni mimi, mlisikilize neno la Bwana. Mungu anataka kusema nini? Watu wa Kigamboni, sikia sauti hii. Bwana anataka kujenga madhabahu wiki hii kwenye moyo wako. Sadaka yako itakwenda kukomboa maisha yako, sadaka yako itakwenda kukomboa mtaa wako, sadaka yako itakwenda kuikomboa Kigamboni, sadaka yako itakwenda kukomboa Dar es Salaam, sadaka yako itakwenda kukomboa Tanzania nzima, ulimwengu wote. Kuna magodauni ya bangi zimejaa. Mungu anataka kuikomboa dunia yote kwa sadaka yako. Alipomaliza kimya, akamwambia haya, tulieni mzifyate hapo mkae. Tulia. Akatulia, akajenga madhabahu. Yaani kwa mbwembwe zote jamaa, ni kama naliona jamaa na madevu linavyoizunguka madhabahu kwa madaha kujenga ile madhabahu. Oh, haleluya. Na kuona Elia, siku moja nikikutana na wewe nitakusifu sana, nikwambie ulikuwa jasiri ukasababisha uamsho katika Israeli, taifa lote wakamwabudu Jehova Mungu wa mbinguni, manabii wa Baali wote wakaishia kwenye maji. Ujasiri wa mtu mmoja. Mimi namtaka mtu jasiri. Mungu anamtaka mtu jasiri. Hivyo nafikiri ujumbe huu sio wa kubeba mtu legelege. Ujumbe kama huu unasema maisha ya watu halisi. Mtu mmoja akaniambia, wewe mchungaji unakanyagaga maua ya watu. Yaani watu wametengeneza maua, toka bwana, maua gani? Unavuruga. Watakuacha. Hawawezi kuniacha. Maana hata hapa tu nyinyi mnanisikiliza, lakini kuna mahali wanakeleka sana. Kama unakeleka si uje ujisalimishe. Uje ujisalimishe. Ikajengwa madhabahu kwa sadaka. Sasa twende aina ya pili ya kafara. Uione. Umeielewa msukule jinsi anavyofanya kazi eti? Umemwelewa vizuri eti? Mwe makini naye. Mwe makini naye. Ana uwezo wa kukufanyia vibaya sana msukule. Na mnaishi nao wako mtaani kwenu. Wako mtaani kwenu. Amen. Wako mtaani kwako. Wengine hapo tu kwenye nyumba ya nyumba yupo. Sawa sawa eti. Na kunoa. Mwambie Bwana ananinoa. Bwana ninoe. Bwana ninoe. Ili nikamiliki. Nikatawale vitu vya kiroho. Mpaka na hao misukule ni wa kiroho, watawale tu. Wakikuona wapishe mbali. Majini unatakiwa watawale, wakikuona wapishe mbali. Chuma ulete, wakiona biashara yako wapishe mbali. Wizi wa nafsi, hiyo ni kafara. Hiyo ni nini? Ngoja niisome kidogo. Anasema shetani anao watu wanaowaibia nafsi zao. Hawa nao wamewekwa kuwa mawindo, hawana nguvu za kujinasua. Hawa nao wamefanywa misukule, kwani ufahamu wao Umekamatwa ukaelekezwa sehemu husika. Kama ni ulevi au jambo lingine linalohusu mali au utajiri, hapo napo kuna watu wanaowatoa watu kwenye biashara zao. Yawezekana mtu huyu ana biashara ya ubatili, anauza pombe, anaweza kuwatoa msukule wateja wake ili wapeleke pesa kwenye biashara yake. Mlevi huyu ametolewa, anaweza kuwa na pesa, anaweza kuwa hana pesa, lakini akipata tu anawaza kupeleka kwenye ulevi. Na akienda kilabuni au baa, hata kama amechukua mshahara, anahakikisha pesa yote inaisha, ndio anakumbuka kurudi kwa familia yake. Hapo pia hufanywa hivyo kwa makahaba. Mume anaweza kuibiwa ili apeleke kipato kwa makahaba. Lengo aendelee kufarakanisha na Mungu na uendelee kutumikishwa na shetani, kupeleka mapato kwa shetani na kutimiza uongo wa shetani. Wengine ni kwa njia ya ushirikina. Yeye anapata pesa tu, anasema anapopata pesa tu lazima apeleke kwa mganga amzindikie. Hiyo pesa yake huishia kwa waganga wa kishawi. Na ni jambo la kawaida kwa washirikina walioibiwa kwa upande huo. Huwa kwa upande huo kuwa anaweza akawa na mtaji, kwa mfano shilingi 20,000, si ni sawa eti? Akaenda kwa mganga anamzindikia pesa kubwa zaidi ya mtaji wake. Hujashituka tu kwamba mtaji ni mdogo kuliko pesa unayopeleka kwa mganga. Yaani anauza pilipili, anauza pilipili hoho, ana kabeseni, ndani ya beseni kuna hirizi kubwa ya 100,000. Kwani unafikiri mganga wa kichawi ana dawa za hela ndogo ndogo? Unakwenda kuzindika biashara yako, utatoa hela, utatoa uhai. Atakwambia kalete njiwa nikutengenezee hirizi. Anakwambia kalete kuku, gharama yake ni kubwa, ni thamani. Kwa hiyo mtu anauza pilipili lakini ana hirizi. Mtu anauza kagenge tu lakini ana hirizi. Amewekwa pale, hujashtukaga tu. Alafu watu wana, mimi na mtaalamu wangu. Una mtaalamu wako au una mwizi wako? Una mwizi. Huyo ni mwizi. Sasa mtu yule anafanya mawindo ya mganga, kila akipata toka pesa kwa mganga wangu, oh, anarudi tena anaanza tabu. Na iko hivi, ukishazindikwa kwa mganga ili upeleke mapato, nafsi yako kila ukipata tu shilingi 10,000, mganga wangu jamani, sijui leo ana mboga. Umekuwa mtoto wa mganga, unawaza. Maana huo ndio wizi wa nafsi. Mtu ameibiwa nafsi yake, imetunzwa mahali fulani, na nafsi inaweza ikachukuliwa. Hii ni kafara kubwa sana. Na ndio maana nilifundisha hapa nikasema kuna watu wanafanya biashara hawajawahi kuziombea biashara zao. Unajua, unaomba tu biashara. Siku moja nilisema mimi biashara yangu nimeitolea sadaka ya shukrani, mimi biashara yangu mimi natoa fungu la 10, bado haitoshi. Wateja wanaokuja kununua kwako sio wote wameokoka. Wateja wanaokuja kununua kwako mpaka wachawi wananunua, walevi wananunua kwako, hao ndio wateja wako. Unatakiwa ukiingia kwenye maombi ya kuombea biashara yako, wakomboe na wateja wako ambao wanaweza wakaibua nafsi zao. Yaani duka liko hapa limepangana hivi hivi, alafu ananunua hapa, wamejaa pale na bidhaa ziko sawa sawa. Kwa sababu anayerogwa ni mteja. Anaitwa huko kwenye duka, na kamata nafsi za mtaa mzima, na kamata nafsi za mtaa mzima, zije wanunue hapa, zije wanunue hapa, na kamata nafsi hizo zinakamatika kwa sababu hawajaokoka. Maana ni walevi, maana ni wazinzi, maana ni wachawi na kadhalika na kadhalika, ni wenye dhambi. Wateja wako wote sio wote wameokoka. Kwa hiyo kinachofanyika wakati mwingine, biashara yako iko salama, lakini wateja wako wameibiwa. Huna wateja. Tukija kuzindua pesa ni ya kiroho, utaona somo hili la kumiliki linavyoenda. Utaona. Maana tutaigusagusa na hela. Siki ile ni pesa ni ya kiroho. Tutaigusagusa huko. Utamiliki, lazima umiliki kwa jina la Yesu.
Lazima umiliki. Kwa hiyo kwenye wizi kwa mfano mtu anauza kama nimesema, anauza baa, anawakusanya watu wote wale walevi, anasema walevi wote mnakuja huku, walevi wote mnakuja huku. Siku moja nilitumwa kwenda kufungua kanisa katikati ya vilabu vitano. Katikati ya vilabu vitano. Na vilabu vinajaza. Vinajaza vilabu. Nikashangaa sana. Wakati Mungu ananituma kwenye eneo hilo hakuna kanisa la kiroho. Kwa hiyo naambiwa nenda hapo. Nikafungua kanisa pale. Nikaweka viti kama tulivyoweka hivi. Vilikuwa sio viti 15. Nikaanza kuhubiri. Yesu anawapenda, mtaa huu Yesu anawapenda, kama hivi tunavyohubiri. Maana hii ndio injili niliyopewa mimi. Wafichue. Hey! Siku moja niko kwenye mkeshi nikaona nikaanza kusema huyu ni mlevi tu au kapotea. Kwa hiyo saa 6 saa 7 anazunguka kanisa, kaenda mtaa wa pili kule, karudi. Mwisho ya saa 10 ile ilipofika saa 10 nikasema wewe ni nani? Afadhali mchungaji, afadhali mchungaji, afadhali. Afadhali nini? Namjua ni mlevi. Kumbe ni mganga, ni mchawi wa wauza pombe ya vilabu vile. Nikasema nimekamatisha. Nikamwambia hebu kaa hapa nieleze. Naomba pepo zikalipuka, zikamwacha pepo. Ndo anaanza kuniambia kabla pombe haijaenda kilabuni, kwanza mimi lazima niichambie. Alafu baada ya hapo unaikojolea. Alafu ndo inaenda, wateja wanajaa, wanafurika hivi. Na ni kweli. Akaokoka, yumo kanisani. Siku moja hivi kanisa kama hili, alafu kilabu kama nyumba ya hapo hivi kwa mama pale. Tukapiga sifa. Yesu ni wangu, wewe Yesu ni wa uzima wangu. Walevi wote wakatoka kilabuni, wakaja kuingia kanisani. Vijana wangu wanataka kuwafukuza watoke, watoke. Nikamwambia we, Yesu anawapenda, tuliza. Tulia. Wakaanza kusifu. Hivi unajua kusifu? Walisifu kikamilifu. Hamjawahi kusifu. Nakwambia ndo waka katika mle kanisani. Mayenu yote, bongo flavor zote, bolingo zote. Nikamwambia tulia tu, acha mziki unogee, ila wakati utafika. Kidogo nikamkonyeza fundi mitambo kama huko, nikamwambia ti kabiti kakuabudu. Kidogo tu, dakika moja. Nilipoabudu nikaanza kuomba, Baba ushuke kwenye kanisa hili, uwafungie ndani, asitoke hata mmoja mpaka wafunguliwe kwa jina la Yesu. Moto. Nikaona watu pombe, chali wanaangua kule. Sasa mlikuwa mnataka kuwatoa nini wakati kuna watu wanafunguliwa hapa? Wakafunguliwa, kanisa lote likanuka komoni. Wakatapika watu pombe mle. Walevi wengine waliokuwa wamesalia kule wakaanza kusema, si tuliwaambia? Tuliwaambia huyo kijana msiende kucheza naye. Mnacheza, mnazoea eti Tulishawaambia huyo achaneni naye. Ona mlivyotapika. Yaani komoni umenunua mwenyewe kwa hela yako, alafu unakwenda kutapishwa kwa maombi. Hebu mshangilie Bwana Yesu, haleluya. Maana Yesu ni mbabe. Akitaka kukutakasa utatapika tu, hata kama ulishawahi kunyweshwa damu. Utazitapika tu. Utatapika tu. Damu ya Yesu ikishaingia ndani utatakaswa tu. Nikamwambia haya sasa, Baba tunakuabudu kwa kuwa umwema. Kwani walisimama tena kuimba? Nikaona kila mmoja pombe zimeisha anatoka. Na ndio ulikuwa mwanzo wa vilabu kadhaa kufungwa. Vikafungwa vilabu, sikuwa na hela tu wakati huo. Na kilabu kimoja kikawa kinauzwa. Na mlevi Concord mmoja ambaye alikuwa ni mlevi, aliposoma kakipengele haka kwamba kumbe tunaweza tukaibiwa tukawa msukule tunapeleka kilabuni, akaenda kuwaaga mama muuza, akasema aha, tumefichuliwa, si kumbe Ilishafanywa misukule wa pombe. Ndio maana tunalewa mpaka tunalala chooni. Kumbe mlishatuiba. Akawaaga mpaka leo alishaacha pombe. Mpaka leo sio mlevi tena. Kwa hiyo mtu anaweza akaiba nafsi ya mtu. Na ndio maana watu walioibiwa kwenye upande huo, unaweza ukashangaa anavuka maduka yote hapa, anaenda kununua kibada. Amen. Anaenda kununua mimi nina uteja. Una uteja Nauli ya kutoka hapa mpaka huko Kigamboni na kurudi, unaenda kununua mchele tu kilo 2. Hujui kama umeibiwa wewe. Nilipogundua hivyo nikaanza kujifunza, nikikuta mahali watu wamejaa sana mpaka wamesubiriana, sinunui. Naenda, mbona kifaa ninachokitaka na pale ambapo hawajapangana kipo, kwani usinunue hapo? Kwa kuna watu wanaibiwa kwenye maeneo hayo. Jamani amina. Jamani amina. Hiyo nayo ni kafara. Kafara nyingine ya tatu ni watu wanaojitoa viungo vyao.
Au inacheza cheza. Ile ingine kwa. Ah, basi nitumie hata hii inasikika tu. Mimi nahubiriki. Vyombo ndio vinakuja wiki hii.
Amen. Kuna watu wanajitoa viungo vyao, anakuwa mlemavu. Amen. Yaani kuna mtu anaenda kwa mchawi, anamwambia vipi, unataka kuwa tajiri au unataka kuwa mchawi? Sema toa mguu. Anakuwa mlemavu kabisa. Lakini zinaingia, maana amejitoa kafara. Kuna mwingine anajitoa likidonda, anakuwa na likidonda likubwa hapa, alishalifunika. Likianza kufura linafura linafura, ndivyo hela zinaingia. Hiyo ni kafara. Sasa hiyo ni baadhi tu, zipo nyingi sana, tungekesha na kusimulia, na zingine naendelea kuzipata leo, na zingine tukiwa wote hapa hapa, nikitoka hapa taenda kuhubiri sehemu nyingine, nilipata kafara nyingine hapa. Kwa hiyo zipo nyingi. Amen. Hiyo ni sehemu. Kwenye Biblia kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: wala msiende kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kwa walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kuwa silaha za haki. Warumi ile sura ya 6 mstari wa 13. Lakini leo kuna watu wanajitoa viungo vyao. Jana nilikwambia usishabikie kabisa mafanikio ya mtu. Usiyashabikie. Usijaribu. Ushabiki wa kumshabikia mtu na mafanikio yake. Sawa? Mtu na mafanikio yake unaweza ukakufanya wewe ukawa maskini. Na wakati mwingine nyinyi ni wapenzi wa michezo fulani. Nilisema vile ambavyo mtu anaweza akatoa, akajitoa. Mwingine anajitoa kuwa mwanamuziki, lakini ana nguvu za giza. Mwingine anajitoa kuwa mwanariadha. Mwingine anajitoa kwenye biashara. Mwingine anajitoa, yani mwingine anajitoa kwenye kilimo. Popote, mwingine anajitoa kwenye ufugaji. Sasa wewe unamuona mtu anatamba, ameibuka kwa jambo fulani, unasema hey. Unashangilia. Yaani wewe unapoona jamani mwanamuziki fulani anaimba, jamani anaburudisha, jamani, unamsifu shetani wake. Wewe ni mpenzi wa muziki fulani, ni mpenzi wa mtu fulani. Ya hivi kuna mambo mengine unatakiwa kwanza ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu akishakuja kujaa ndani yako, Utaanza kujua, utalia kama ninavyolia moyoni mimi. Ninavyoona. Yaani mimi ninavyoona wakati mwingine hata kama nikitembea barabarani unaogopa. Na ndio maana Mungu siku moja akanitia moyo akaniambia hivi, mwanangu usiwe na mambo mengi. Usiwe na mambo mengi. Siku moja Mungu akasema na mimi usiku mzima mpaka nikasema Baba nimechoka, naomba nilale. Saa 11 Mungu anasema na mimi tu, mwanangu hivi. Anasema, yani ilikuwa sijui saa 6 nimeanza. Mungu anazungumza wakati mwingine wazi wazi, wakati mwingine kama kausingiza kama unaona hivi, unaona na yule unaona na wengine unaoamini kabisa mtaani. Sasa nani mzima? Nikaanza kuhoji nani mzima? Na tena Mungu aliponitia moyo sana, Mungu aliponitia moyo sana, nilipoingia kwenye mtandao siku moja nikakuta Biblia yako nayo ihubiri, nimekupa ufunuo, inataka kuandikwa mpya. Nikaanza kama nikatengeneza, inakuwaje? Mungu akaniambia, mwanangu usiwe na mambo mengi, zisome habari zangu basi, wafichuliwe waokoke basi. Sasa siku hizi sinaga mambo mengi, ila pia hatuna jambo dogo. Yaani mimi sina mambo mengi, alafu sinaga kajambo kadogo. Kwenye injili lazima kakuzwe tu, lazima katembee. Kwa hiyo mimi nakufundisha mwanangu, nakufundisha ujue kuiishi dunia, dunia iliyobadilishwa. Dunia imebadilishwa sasa. Asubuhi nilikuwa nakemea pepo huku, nikawahoji, nikawauliza hivi, hivi duniani ni kwenu? Wasema sio kwetu. Sasa mnajiungaje na sisi? Mnajiungaje na sisi? Sisi tumetumwa tu. Sisi kwetu kule chini. Kwenu huko. Tukiwaona huko mnatuchokoza jamani. Tunaweza kuwafanyia chochote. Mwe mnajihadhari nyie pepo kuja duniani, mjihadhari, maana hapa ni kwa mtu mwingine. Hapa tumeambiwa tutatawala, tutamiliki vitu vyote. Mkatawale mkamiliki, sio majini, sio mapepo, sio wachawi, sio Freemasoni, sio mazingaombwe. Hii dunia ni ya kwetu. Hapa hapa tutabanana mpaka mpatoke, tutabanana mpaka mkome. Aliyewaambia hapa kwenu nani? Tumeteswa na majinga. Tumeteswa na majinga yasiyojitambua. Hamjitambui. Wachawi wa Dar es Salaam nzima hamjitambui. Hapa sio kwenu. Tunaweza kusema lolote likawapata, maana tumepewa na baba yetu. Hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Hatuwajui. Dunia ni urithi wetu, na tufanye mtu kwa mfano wetu akatawale dunia. Sayari hii ni ya kwetu. Imefika watu wanakata tamaa, unapakatia tamaa nyumbani kwako. Wapo kwenu hapa. Unatufanyia mazingaombwe sisi wewe. Wewe unatufanyia mazingaombwe sisi wewe. Nakasirika. Nakasirika mimi. Alafu yanajidaiki. Mimi ni Freemason hapa mjini, mimi ndo mwenyewe. Yaani jingine unakuta linatutembelea kifua wazi. Sio kumuonyesha mke wako huko. Unatembelea kifua wazi na macheni limejaza. Mbavu nini wewe? Umetujazia ujinga hapa. Unatuchafulia dunia yetu. Tumepewa tuimiliki. Tumepewa tuitawale. Wewe ni nani? Nakuuliza. Wewe ni nani kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Wewe ni nani?
Fichua Baba.
Hasira ya Bwana inawaka juu ya watu hawa. Mwaka huu kuna watu wataondoka. Mwaka huu kuna watu mnaowajua maarufu na tabiri nikiwa kwenye madhabahu Kigamboni.
Roho ya unabii inaanza kushuka kwangu. Mwaka huu Dar es Salaam, kama hamjaacha ujinga wenu wa kuwapoteza watu wa Dar es Salaam kabla mwaka haujaisha, mtazika. Nimesema kwa neno la Bwana. Baba wa mbinguni unisikie. Maana kuna watu wameteseka, kuna watu wameharibiwa, kuna watu wamefungiwa ndani, kuna watu wako kwenye magari ya watu, kuna watu wako kwenye masoko ya watu. Kuna Mungu wa Dar es Salaam, wewe sio Mungu wa Dar es Salaam. Wewe sio Mungu. Nimesema kwa neno la Bwana. Nasikia roho ya kutabiri. Tumeteswa, yatosha. Mungu anasema nilinyamaza, sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye na uchungu wa kuzaa. Kwa hiyo ni kafara za namna hiyo. Leo nataka tufanye jambo moja, lakini kesho, sema kesho, kesho tutakuwa na muda mfupi sana wa kuzungumza. Tutakuwa na muda mrefu wa kufichua. Njoo umejiandaa. Kama kufunga nenda ufunge. Mwambie Mungu leo sitakula chakula. Nataka niwafichue wachawi wa Dar es Salaam. Nataka niwafichue wachawi majirani zangu. Nyie majirani wa wachawi, yani wachawi wanaoishi, wewe kama unaishi na jirani yako mchawi, anza kumwambia katika ulimwengu wa roho, baba kumewaka moto da. Mitaa yote. Ni wakati wa Bwana. Kesho tutakuwa na maneno machache sana ya kuzungumza. Muda wote tutakuwa tunafichua, walete, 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 wako makaburini walete, wako baharini walete, wako mapangoni walete, wako wapi walete, wako ndani fungua milango, wako darini zipasuke, walete, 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 walete. Tutawaleta, tutawaleta na hamtawazuia. Watatoka makaburini, watatoka baharini, popote, na tutawachinjia hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Elia akasema hivi, waleteni huku kwenye kisiwa, kwenye kijito cha Kishoni. Yaani unajua Elia alikuwa na huruma, hakutaka hata kuziona damu zao. Akasema chinja, damu ziishie kwenye maji ziende, chinja ziishie. Sisi hata kama tukiziona tutachinjia hapa na watachinjika. Nenda ukajiandae. Kama utafunga ufunge. Kama utaingia kwenye maombi ya masaa 12, ya masaa 24, ya siku 3, nenda. Kesho tunayo maneno machache, lakini tutakuwa na muda mwingi tufichua. Maana kesho tunapoendea ni sehemu inasema jinsi ya kufichua na maombi ya kufichua. Kwa tuna muda mfupi tu. Jamani, amina. Hebu simama. Moyo wangu unahuzunika. Hivi nyinyi watu wa Mungu mnapata hasira eti? Mnapata hasira? Msiende kutulia. Simama kule nyuma, nataka tufanye maombi hapa. Na leo nataka ni maombi ya ulinzi kabisa, Mungu akakulinde, ili tutangaze vita. Tutamaliza hapo, tutafika mpaka kwenye eneo linasema muundo wa kuzimu. Lazima tupatembelee. Amen. Lazima tupatembelee kwa neno. Mtu mwingine akaniuliza swali akasema, mbona wewe unayazungumza sana mambo ya kuzimu? Haya, usizungumze mambo ya kuzimu wakati wanaotutesa wako kuzimu, ndio huko wametengenezewa. Kwani mbona wao hatuwaulizi kwa nini, mbona hatuwaambii msiwe mnakuja duniani?
Tupajue na wao kule kwao. Sasa maana nasema kwamba tunapajua sisi watu wa Mungu kuzimu tunapajua kuliko wanavyopajua wachawi.
Ndio maana nikasema.
Na ndio maana tuna mabavu ya kupazungumza, tunapajua kuliko wanavyopajua wao. Maana wao tukiibiwa huku kuna sebule. Ile sebule ng'ombe aliyeibiwa huku anakwenda pale, maduka yaliyoibiwa huku anakwenda pale, nini nini, kila kitu. Watu waliotolewa msukule wanakwenda pale, ni sebuleni tu. Sasa wakipigwa na maisha huku, maana Freemason wote wavivu, hawajawahi kufanya kazi. Kazi yao kubwa ni kutoa damu tu za Watanzania. Damu ya Watanzania saizi ina sumu. Damu za Watanzania ya Freemason sasa zinaenda kuwa na sumu, zinawamaliza. Kwa hiyo ni wavivu. Kwa uvivu wao wa kushindwa kufanya kazi na kujituma, wanaenda kwa wajinga wenzao. Wanaambia, bwana, mimi nataka utajiri. Unataka utajiri yeye? Utaweza yeye? Haya, twende tushuke kuzimu. Wao wanafikiri wanashuka kuzimu, kumbe wanaendaga tu sebuleni. Wakifika pale wanakabidhiwa maagano, wakikabidhiwa maagano wanatoka. Wametoka kwenye kasebule ka kuzimu, wakija huko wametamba mitaa yote. Anafanya nini? Mimi naenda kuzimu. Wewe unafikiri na wewe hiyo ni kuzimu? Hiyo ni kuzimu. Mwambie jamaa yako kuzimu. Kamuulize Lucifer, umwambie hebu nionyeshe ile kuzimu ambayo alishuka Lazaro, tajiri na Ibrahimu. Kama shetani atawaonyesha. Sina wafichulia na nyie wachawi hamjui. Sasa kusema inakuwaje? Inakuwaje? Na huko hata Lazaro hata kuwepo. Maana walishatolewa kwenye kifo cha Yesu, makaburi yakapasuka pa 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 pa. Ikainuka miili mingi. Si ni sawa eti? Ikawatokea mtaani. Lucifer akaanza, sasa bwana, sasa umefanyaje sasa? Umekuja na huku? Nimekuja. Nimetumwa kuwatoa kina Ibrahimu na Lazaro. Wako huku chini. Lakini umewatenganisha tuna shimo. Nataka watoke waende pema peponi kwenye mangojeo. Kitabu cha Ufunuo kinasema wako chini ya madhabahu ya mbinguni. Wako chini ya madhabahu ya mbinguni. Na zile roho zinalia, Baba, hata lini utahukumu? Na sisi tupafikie sasa mbinguni. Sasa wewe mchawi anakuambia anapajua kuzimu wapi? Mimi napajua kuzimu. Unapajua hapo ni kuzimu. Kuzimu. Ishi. Si uokoke tu. Ili nikufundishe kuzimu pakoje. Sasa watu wa Mungu, si mnaona kwamba sisi walokole tunapajua kuzimu kuliko wachawi? Sasa mnaogopa nini? Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Hatutaogopa. Funika macho yako. Inua mikono yako juu. Funika kabisa macho yako. Kuna mtu anasema nataka kuokoka. Sio lazima tupige biti ya kuabudu, neno umelisikia. Kuna mtu anasema nataka kuokoka. Hebu shusha kwanza mikono. Ukiwa funika macho yako. Ukiwa funika macho yako. Haya, ainue mtu mmoja anasema nataka kumwamini Yesu. Nataka kuokoka. Inua mkono wako juu. Nataka kuokoka. Inua mkono wako juu. Usiogope. Inua mkono wako juu. Mungu akubariki. Simama mtoto, simama. Simama. Mimi niliokoka nikiwa. Mungu akubariki sana. Barikiwe. Haya mashemasi, naomba nisogezeni watu hao ambao wameinua mikono yao. Oh, haleluya. Sogea hapa. Inua tu mkono, inua mkono juu. Nisogezeni watu hao. Unataka kuokoka, umpe Yesu maisha. Usiogope. Yesu alisema, kinionea aibu mbele za watu, yeye atakuonea aibu mbele za baba yake. Yaani mimi hamna. Asante sana baba. Mungu akubariki. Ni wa thamani sana kuabudu.
Lakini huwa inasimama ibada hiyo kwa mtu anapotaka kuokoka, anapotaka kumwamini Yesu. Hiyo ibada huwa inasimama mbinguni. Hivyo kwa watu hawa, kwa mtu mmoja mbingu zinasimama, hawafanyi kazi ya ibada. Mungu anamheshimu mtu mmoja anayeokoka, anamheshimu mpaka anasimamisha ibada ya mbinguni kwa mtu mmoja. Hapa kuna zaidi ya mmoja anataka kumpa Yesu maisha. Baada ya hapo akikubali kutubu, mbingu zinashangilia kwa kutubu mtu mmoja. Sasa zaidi hapo, nafikiri shangwe itakuwa kubwa kule mbinguni. Funika macho yako vizuri, rudia maneno haya, baba yangu kijana na we mtoto, rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimelijua neno lako, limenifunulia siri nyingi, na mimi leo nimejijua niko wapi. Sasa ninatubu. Bwana Yesu unipokee. Bwana Yesu unipokee. Jina langu ulifute katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Niwe mmoja wa watoto wako. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa.
Amen.
Tulia niombe. Baba, ninakushukuru, asante kwa neema ya kipekee kwa watu hawa ambao
Wamekiri ya kwamba wewe ni Mungu.
ninakutukuza kwa ajili yao. Ninaliinua jina lako Mfalme kwa ajili ya baba huyu. Moyo wake umejua hakika amekutenda dhambi, na ndiyo maana sasa anakiri mbele zako. Mpokee, mpokee Bwana, mpokee na kusihi, mpokee umsamehe, mpokee umsamehe. Kifo chako msalabani ilikuwa kwa kumtaka huyu. Leo amekuja mwenyewe, wamekuja watoto wako. Bwana Yesu, wasamehe mioyo yao, wasamehe Bwana, uiondoe nguvu ya dhambi katika maisha yao tena, ikiwa ni magonjwa yaondoke kwao. Roho Mtakatifu uingie ndani yao, uyatengeneze maisha. Mungu nakusihi kwa rehema zako Baba, wapokee wawe na majina kule mbinguni. Watu hawa kumbe ni watumishi wako. Ee Mungu, kama vile nilivyoomba na watu wakafunguliwa na watu wakapona, hata jioni ya leo kwa neema yako Mungu Jehova ulionipa, hata leo niko kwenye madhabahu hii kwa rehema zako Baba, na kusihi uwapokee watu hawa, uwapokee Jehova, uwapokee kwenye kundi la watoto wako, wakakujue, ukawape mafunuo ya injili ya kizazi hiki, ili uinuliwe katika jina la Yesu. Amen. Inua mkono wako hapo nyuma, nataka niombe na wewe. Funika macho yako. Rudini nyuma wanangu, rudini nyuma wanangu. Yesu amewakubali. Yesu amekukubali. Rudi nyuma ukae kule. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Watu hawa sasa ni wapya, wameokolewa. Inua mikono yako sasa nikuombee. Jambo la ajabu sana utakalo kwenda kukutana nalo. Sema, ee Yesu, ninakupenda, ninakupenda kwa sababu kabla sijakupenda ulinipenda wewe. Hebu sema kwa ujasiri, ulinipenda wewe. Mimi leo unalithibitisha neno lako ya kwamba unanipenda. Ulinipenda kabla sijakupenda, na sasa unanifunulia siri. Naomba moyo wangu uwe jasiri, uwe jasiri, niwe gumegume. Shetani akiniona anipishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unisaidie Yesu, shetani asinitese. Nimeteseka yatosha. Sasa Bwana Yesu uje kwangu. Umenyamaza yatosha. Sasa useme, useme na mimi, useme na watumishi ili watusaidie tupokee neema kwa damu ya Yesu.
Tulia niombe, tulia nikuombee neema ya ajabu sana, ukutane nayo kokote utakapokwenda. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Baba. Ninalinua jina lako Mfalme kwa kusanyiko hili. Kuna watu unawatengeneza Bwana, kuna watu unawapa neema, kuna watu unawapa nguvu, kuna watu unawajalia neema ya upako huu wa kuifuata Tanzania, ya kuwafuata Watanzania walioonewa. Kuna Watanzania wameteseka, kuna Watanzania wako magerezani, kuna Watanzania wamefungiwa ndani, kuna Watanzania wako milimani, kuna Watanzania wako mapangoni, Watanzania wako baharini, Watanzania wako makaburini. Neema hii Baba ya injili hii Mfalme, injili ya ufunuo isibaki kwangu Baba, isibaki kwangu Jehova. Nina sehemu ndogo sana ya kuwepo mahali fulani, mahali pengine sipo, lakini Mungu amesema kila mahali nitakapokanyaga niuache moto huu Baba, niuache moto huu Jehova, niuache moto huu Baba, moto ulioko ndani yangu kwa neema ulionipa kidogo Baba, ukawafunulia wengine, wafunulia wengine Jehova, wajalie neema hiyo Baba, wakaikumbuke Tanzania kama ulivyoikumbuka wewe, kama ulivyowakumbuka Watanzania, kama ulivyowakumbuka Watanzania. Wengine wamenyoosha mapanga, wengine wamechinjwa kama wanyama, wengine wamefichwa ndani. Baba, neema hii isibaki kwangu, neema hii isibaki kwangu Baba. Neema hii waendee watoto wako, neema hii waendee Watanzania. Ufunuo huu Baba ubaki kwa kila mmoja aliye tayari kuupokea. Neema hii isikupite, neema hii isikupite, neema hii isikupite, neema hii isikupite. Yesu, mimi ni nani? Sikuyajua haya. Sijawahi kuwa mchawi, sijawahi kuwa mganga, sijawahi kuwa mshirikina. Leo umenipa neema, nazisema habari zako na wachawi wanajisalimisha. Nazisema habari zako na wachawi wanafichuliwa. Hii ni neema umeiweka. Naomba iwaendee Watanzania, naomba iwaguse wachungaji, naomba iwaguse wachungaji, naomba iwaguse mashemasi, naomba iwaguse wazee wa kanisa, naomba iwaguse vijana wa kike na wa kiume, iwaguse watoto. Watoto wamechukuliwa, mabinti wadogo wamekuwa wachawi, watumishi wamekosekana. Na neno lako likasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wameibiwa, wamechukuliwa, wamelaniwa na mapepo yamewatumia, yamemwaga damu zao. Kuna watu wanapokea neema hii, kuna watu wanapokea neema hii, kuna watu utapewa mafuta ya ufunuo wa Roho Mtakatifu kulisukuma gurudumu la injili ya ufunuo. Kuna watu Mungu anawahi kwenda kuwapa pesa ya kusapoti injili hii. Kuna watu mnakwenda kutajirishwa, kuna watu mnakwenda kumiliki pesa nyingi, mnakwenda kumiliki mafungu ya fedha. Utaona pesa inakuja kwako, utaona heshima ya utajiri inakuja kwako. Kuna watu mnakwenda kumiliki fedha, mnakwenda kumiliki dhahabu. Usifikiri umepewa ya kwako, umepewa ipeleke injili, umepewa ipeleke injili, injili yenye vita, injili yenye mapambano, injili yenye mapambano. Kuna watu mnakwenda kumiliki hela hapa.
Ukitumia vizuri kuisapoti Injili, unakwenda kuwa tajiri. Ukipewa neema hii kwa mafuta ya Roho Mtakatifu kuhubiri neno kwa ufunuo, unakwenda kwako. Kawashe moto kwenye wilaya yako, kawashe moto kwenye mkoa wako. Neema hii isikupite. Haleluya, haleluya. Mkono wako mmoja weka kifuani. Kuna vitu vinatembea, kuna mambo yanatembea hapa. Hii neema naiona inatembea kwa watu. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanakwenda kumiliki. Kuna watu wanakwenda kumiliki. Sio upako tu, upako wa fedha pia. Wanakwenda kumiliki. Kundi dogo unaoliona hapa mbele linakwenda kuwa Tanzania nzima. Mbele linakwenda kuwa ulimwengu mzima, Afrika Mashariki, Afrika na mabara yote. Moto unaenda kuwaka. Waguse watu wako. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Nimepokea. Nimepokea. Endelea kusema neno hayo. Endelea kusema neno hayo. Baba asante, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Ninakushukuru kwa sababu kuna watoto wadogo kabisa naona umewagusa. Watoto wadogo kabisa kama watatu wako hapa wameguswa na hiyo nguvu. Watakushangaza wewe mzazi, kuna kitu kitatokea. Kuna watoto watatu wa kiume. Kuna nguvu hii imeshuka kwao. Ni kizazi kingine. Kiachilia kizazi hiki kipate ufunuo huu. Baba asante, ninakushukuru. Neema hii isiwapite wa Tanzania. Neema hii isiwapite watu wako. Wabariki, wajalie nguvu ya ajabu. Wakawe ni washindi wakati wote. Wakakutane na wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Hiyo nguvu isikupite. Katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunamiliki, tunatawala. Tunamiliki, tunatawala. Tunamiliki, tunatawala. Tunamiliki, tunatawala.